Na wakati wale wapendwa wanaulizia picha zao za faragha, wale wakina dada wanaweza kutuma zile picha za faragha kwa wapenzi wao ambao wako hapa nchini. Na wale wapenzi wao wakati mwingine wanapokosana, pengine utapata wanachukua zile picha na wanazianika mitandaoni. Kwa hivyo akina dada wengi wamepatwa na misongo ya mawazo, wameweza wao wenyewe kuumia pia kiuchumi, kwa sababu mtu anamtishia kwamba usiponipatia pesa fulani, na yeye anajua kule anahudumia bwenyenye fulani kule Uarabuni, analipwa. Kwa hivyo utapata hata zile savings zake zote anatuma kwa njia ile kwamba anajilinda ili asiweze kuanikwa.
Wanakijiji wengi wamekosa kujua ni nini ambayo inafanyika. Wanajua sheria ziko, lakini hawajui hizi sheria zinasema nini. Kwa hivyo ningependa serikali ikuje chini ieleze wananchi ni sheria hizi ni sheria gani na zinafuatwa kivipi, na mtu akidhulumiwa atapitia njia gani ndiye apate haki.
Msambweni ikiwa ndo County Referral Hospital ya Msambweni ni hospitali kubwa. Kwa hivyo watu wengi wakipata ile dhulma watakuja direct pale, na pia polisi haiko mbali sana na hospitali. Kwa hivyo kwao wanaona ni very convenient. So kwa wiki tutasema tutapata kama cases 5 6 za SGBV, lakini tukihesabu zote hata zinazidi 10.
Sasa cha kufanya ni mkuu, nyinyi kaeni kwenye ofisi yangu hapo juu. Na pia wanampigia huyu Juma. Juma kijogoo mbabe kabisa. Niliona mbili tu. Tulia, ni kawaida tu, ni kawaida tu. Na sheria inapata mkono wako. Pia utaumia ndugu yangu. Mtu amjua hapa mtaani. Akili zake wasielewe.